Sema ni ipi hukumu ya mtu aliyefariki na akawacha mali na akawacha deni, ikawa deni lake ni kubwa kuliko mali yake? Je, inafaa kuwapa hiyo mali kidogo kwa warithi wake ama alipiwe deni hata kama ni kidogo? Kuna mambo fulani yanatangulizwa kabla ya kurithi. Kuna mambo fulani yanatangulizwa kwanza kabla ya kurithi. Katika mambo hayo ni haki za Allah, haki za Allah, au unasema madeni ya Allah. Mtu amekufa na ana madeni ya Allah, hajatoa zaka. Alikuwa na mali ambapo anatakiwa atoe zaka, hajatoa zaka, lazima ichukuliwe mali yake iliyoiacha itolewe zaka. Au amekufa na ana mali hajafanya haji, lazima itolewe mali yake katika zile tarika aliyoacha, itolewe gharama za haji, akafanyiwe haji yule. Haya ni madeni ya Allah. Wa haqqullah wa dainullahi ahaqu an yuqla, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Katika haki hizo mambo hayo ni haki za wanadamu, madeni. Madeni ya wanadamu pia yanatangulizwa kabla ya kurithi, kabla wale mawarithi hawajarithi ile tarika ya maiti. Pia kuna madeni ya wanadamu yanalipwa kwanza, yanalipwa madeni ya wanadamu, madeni ya Allah. Kuna wasia, kama kuna wasia, ameweka wasia, mali yangu theluthi ya mali yangu au robo iende mahali fulani au apewe mtu fulani. Hii pia inatangulizwa kabla ya kurithi. Mali ikimalizika kwa madeni haya na haki hizi, wale wanaorithi hawana kitu, itakuwa hawarithi kitu kwa sababu mali ishamalizika kwa madeni ya wanadamu, haki za Allah. Kwa hiyo wale mawarithi, wale watoto wake sasa hawana kitu cha kurithi kwa sababu mali yote imekwisha kwa madeni. Si kwamba wanapewa kidogo halafu yule mwenye madeni atalipwa baadaye, hakuna. Hawa wanaorithi hawana chochote cha kurithi, mali yote italipwa madeni, haki za Allah, haki za wanadamu, hakadha yakun. Ndio maana mtu anatakiwa asipendelee kuchukua madeni haraka haraka, sababu deni ni hatari, deni ni dhamana, deni ni dhamana. Maiti atazuiliwa kaburini kwa sababu hajalipiwa deni. Ndio mwanzo wa Uislamu, Mtume ilikuwa hawasalii wenye madeni, lakini hatimaye Mtume alipopewa uwezo akawa anawalipia madeni na anawasalia wale watu ambao wamekufa na madeni. Lakini ni kwamba madeni ni hatari. Imekuja katika hadithi wale mashuhada waliokufa katika vita vya jihadi wanasamehewa madhambi yote isipokuwa deni. Deni halisamehewi kwa mashahidi, jinsi deni lilivyo hatari kwa mtu. Kwa hiyo mtu haitakii kupendelea kuchukua chukua madeni, mara mauti yamekujia ghafla, deni hujalipa.